Ni mkataba wa muda gani kwa za Cuba?
Ni mkataba wa miaka 2 wenye option ya kuongeza mkataba mmoja, ina maana miaka 3 ndio mkataba ambao amepewa kwa dau la dola 270,000, mshahara wa dola 15,000 kwa mwezi mmoja, huku akipewa nyumba na gari ya kuishi pale Mbezi Beach kuna upepo unapovuma. Elie Mpanzu ni mali halali ya klabu ya Simba. Kilichobakia sasa hivi ni kumsajilisha tarehe 15 mwezi wa 12 kwenye mfumo wa TMS ili uweze kumsomeka kwenye mifumo ya kimpira hapa Tanzania. Elie Mpanzu amekuja kuwapima umri watu wengi sana hapa Tanzania. Tuliwaambia ile timu ni timu ya wakongwe au timu ya wazee, na leo umeona Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, ameamua kutuheshimisha huyu tajiri. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu tajiri Mohamed Dewji Mo, na yote atakayemgusa mimi na raha naye mbele. Tajiri ametuletea raha, ametia furaha. Mwalimu Fadlu Davids akiamka asubuhi akijisikia akiamua kuwa mkatili, kushoto anamweka Joshua Mutale, kulia anamweka Elie Mpanzu, katikati Leonel Ateba, nyuma yake Jean Charles Ahoua. Wow, wow, what a luck, what a moment, what a club. Yaani tuna timu ya kucheza na mpinzani yoyote kwenye ardhi yoyote na tukaweza kupata matokeo. Fikiria Elie Mpanzu kutokea AS Vita alikwenda barani Ulaya akarudi, sasa yuko Simba Sports Club.
Ni mchezaji wa malengo yenu kama Simba, target zenu, ama mmemsajili kwa sababu tu ya kuonyesha ukubwa wenu?
Ni mchezaji wa malengo kwa sababu kutoka dirisha kubwa alikuwa tumsajili, ikashindikana kwa sababu kuna vinganganganga wa katikati viliingia vikaamua idili kuipotezea vipeleke Ulaya. Bahati nzuri kisio riziki sio riziki, na alopanga na Mungu maadamu huwezi kupangua. Dirie kana likafa kule KRC Genk Ulaya, na sasa amerudi rasmi akawaambia AS Vita, nataka kwenda kwenye klabu ya maisha yangu, nataka kwenda Simba Sports Club. Elie Mpanzu sasa ni mali halali ya klabu ya Simba. Mungu atupe nini wana Simba? Mungu mpe maisha marefu mwenyekiti wetu Mohamed Dewji Mo. Mungu mpe maisha marefu, wape maisha marefu viongozi wetu wa klabu ya Simba ambao wanapambana usiku kucha kuhakikisha klabu hii inapata wachezaji wazuri wenye madaraja makubwa, na hatimaye leo ndoto ya Simba tumeweza kufikisha. Elie Mpanzu yupo Tanzania kama mchezaji halali wa Simba, na Jumapili kata tiketi, Jumapili Elie Mpanzu atakuwa Benjamin Mkapa akiitizama timu yake pendwa Simba ikifanikiwa kufuzu kwenda group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Wenzenu wameshamaliza tiketi zao zote.
Nani?
Young Africans.
Acha zako bwana wewe. Kaka unaleta vioja.
Si sold out tumeiona.
Sold out bure. Wewe tunajua ni bure, wao wameshazoea vya dezo. Kwa hiyo hata tiketi hawajauza, wametoa tiketi bure kwa mashabiki wao.
Hadi kama walikuwa wanauza tiketi.
Muongo bure zile zile Zugatoto na ule uwanja wa Amaan Complex unaingia mashabiki 14,500 wanaokaa chini pamoja na wanaosimama kama 16,500. Kwa hiyo tiketi chache, na ndio maana wamekimbia mji. Yaani leo mji una amani. Simu yangu leo sijaficha. Hela yangu ninayo hii hapa. Sijaficha. Nimekuja Mbagala na hela. Sijazificha hela hizi hapa. Sijazificha kwa sababu vibaka wote wamekimbia mji. Wako pembezoni mwa mji, yani wako baharini huko. Mji wamekimbia vibaka, manake mji wametuachia wana shughuli yetu ambayo tuna uwezo wa kujaza uwanja ambao ni Simba Sports peke yake. Unaona shughuli jinsi ambayo inafanyika hapa. Unaona umati, tumeanzia Temeke ulikuwepo. Umeona amshamsha Kigoma za King Faida. Mitaa Temeke imeitika. Ni kuelekea ligi ya bingwa, ni kuelekea cup group stage ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika siku ya Jumapili. La mgambo limelia wewe oyari, wao wako piari. Hiyo ndio Simba. Unaona mitaa Mbagala imeitika. Angalia kijiji. Tuko za kiemu hapa. Wana Simba nataka tukaoneshe show, tuwaambie Waarabu hii ndio Simba. Kila anayekuja kufa.
Kiingilio 3,000.
Kiingilio buku tatu tu. Mimi hapa nakaribia 300,000, 500,000 nimeshika hapa mkononi. Hapa nataka kuangalia tiketi kwa hapa kama msemaji wa Simba VIPA.
Bwana, waambie neno moja mashabiki wa Simba.
Waje Benjamin Mkapa wapige picha na Elie Mpanzu, maana siku ya Jumapili atakuwepo. Njooni Benjamin Mkapa mshangilie timu yenu, muandike historia kwenda kwenye ligi, kwenda kwenye group stage ya kombe la shirikisho. Wakati huo mmuangalie kwa mara ya kwanza Elie Mpanzu, mpate nafasi ya kumshika mkono na kupiga naye picha. Elie Mpanzu atakuwepo Jumapili.
Bwana, atakuwepo Jumapili Elie Mpanzu. Mashabiki mmepokeaje ujio wake, taarifa hii kwanza, na kwenu nyie inawapa ishara gani kuelekea msimu huu kulingana na uwezekano wa kuwa na Elie Mpanzu kwenye msimu huu?
Ni ishara ya ubaya ubwela. Tumeanza ubaya ubwela, Yusufu Kagoma aliyegoma kutoka Kigoma kwenda Utopax au Utopwenga. Leo ubaya ubwela tumewamishia kwa Elie Mpanzu ambayo tayari dili lake ni deal done na kandarasi amesinya, manake faili lake lekundu lipo kwenye ofisi ya CEO Pale mtaa wa Resasie Masaki aliyopo ofisi za klabu ya Simba limewekwa ile kabati maalum na limefungiwa funguo safi kwamba hii ni mali yetu halali, imebakia tu kutambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Simba.
Wanasema ile jezi namba 7 alikuwa anatumia Mutale sasa hivi haivai tena, kwamba ni dalili za kupewa Elie Mpanzu. Ile jezi.
Hao ya ndani kaka, hao ya ndani kaka. Unataka nikupe siri ya kambi? Wabaya watu watatuloga kama wanataka kutuloga kwa Kaboma. Hiyo ni siri tumeficha, hiyo kodi hiyo password hatufungui.
Lakini mpaka amefunguka tayari password.
Tunachojivunia ni kwamba Mohamed Dewji Mo kupitia bodi yake ya kurugenzi pamoja na mwenyekiti wetu Mangungu, Ali Murtaza Mangungu, wameisongesha vyema klabu ya Simba kwa muda huu mfupi ambao wameingia sasa, na leo Elie Mpanzu amesign dili, nao ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa tawi kubwa la Simba VIP. Mungu atupe nini sisi?
Tutegemee nini itaongeza nguvu gani hasa kwa klabu?
Mwaka huu tutakuwa tuna safu hatari, safu kubwa sana ambayo kila opponent atakaye kuja uwanjani ajiandae, amekuja amekula ameshiba. Ukija umekula bajia zako mbili au chapati yako moja ya kumimina na maji yako ya shilingi 300, elewa kabisa utarudisha change pale Benjamin Mkapa. Uje umeshiba. Yaani opponent ambaye anakuja kucheza na Simba msimu huu, uje umekula umeshiba uwanjani, maana sio mechi ya kitoto. Tumewaita wapima umri Joshua Mutale, Elie Mpanzu, hawa ni wapima umri na kupima chakula ambacho nakula. Unanielewa vizuri? Kwa lazima uje uwanjani kwa mizania, unakuja kushindana na wanaume kweli.
Za ndani kwa msimu ujao pengine Feisitoto zinavuma kwamba amegoma kuongeza mkataba Azam FC na inasemekana naye nanukia.
Shida yenu peji yangu iko pale Instagram, Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA. Mwe mnafuatilia swala la Feisal ya kugoma mkataba, nishagoma, nishaandika kwenye Instagram yangu na kwenye application ya Mo TV pia nikaweka, nikamwambia amekataa kuongeza mkataba Azam. Lengo lake lilikuwa mchezaji mkubwa wa Afrika na timu pekee ambayo inaweza kumpa mileage Feisal Salum Abdallah kuwa mchezaji pekee Afrika ni timu ya Simba Sports Club, kama ambavyo imewafanya wasiojulikana kujulikana. Ilimfanya yule bwana yule ambaye ni mzee kikongwe ameenda kule, alikuwa hajulikani Afrika, alikuja Tanzania akiwa hajulikani, hata watu wakawa hawamjui, lakini baada ya kucheza Simba kwa miaka 7 Afrika na muimba wongo, leo na rekodi ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao ni wafungaji bora wa muda mrefu wa kafu ni kwa sababu ya Simba Sports Club imempa platform na mileage kubwa.
Kweli kweli. Kwa maana hiyo Feitoto wenzake wote upande wa pili kule ambako walitoka, nikimaanisha watani wenu Yanga, walitangaza juzi kupitia msemaji wao kwamba mashabiki wote waweze kumfollow kwa upya wale ambao walimunfollow Feitoto, kwamba wanamkaribisha nyumbani baada ya kusema kwamba hana tatizo na engineer.
Hawezi kwenda Yanga kula sukari tena. Yeye anakuja kula sandwich, burger, biriani ya ngamia, biriani ya kuku, biriani ya ng'ombe. Kama leo biriani tunakula leo hapa, unanielewa vizuri? Hauwezi kumlisha ugali na sukari kaka, ni kazi ngumu kupita koneko. Jaribu uone. Kaka Feisal anakuja Simba, ndo za Cuba nakupa hizo. Dirisha kubwa asipokuja Simba mimi naacha mpira. Dr. Mohamed Hamisi naacha mpira.
Bana pamoja sana walinzi wanawalinda kutoka Libya waliokodiwa hapa Tanzania.
Ndo za Cuba hizo.
Nyie mashabiki mmejiandaa kisaikolojia kupambana na walinzi, ikitokea kuna shida yote itatokea.
Nimemwambia hata wangekuja na wanajeshi 5,000, kifo Benjamin Mkapa hakikwepeki. Ni kama siku yako ya kufa. Mungu akikuandikia kufa tarehe 5, hata uende kulindwa na nani, lazima utakufa. Ndio hawa national, hawa Al Ahli Tripoli ya Libya. Wao wajichanganya tu kuja na bodyguard, lakini kifo chao Benjamin Mkapa hakikwepeki. Babu, mimi Dr. Mohamed Hamisi nimeacha shughuli zangu. Mimi na makampuni matatu. Nimeacha shughuli zangu, niko kwenye jua hili unaniona hapa ili Simba iende group stage. Wewe uogope? Uogope? Sio mchezo. Kaka, ubaya bwela huu.
Kwa tegemea tarehe 22 ya moto.
Kaka, hiyo hatari.
Asante sana.